Sababu hili jambo limegusa hisia za Watanzania na nje wa Tanzania. Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga, na huyu kijana wetu kuona si vyema, lakini anasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba Ally ilikuwa iko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukaenda mbele zaidi tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka amwache tu. Sio binadamu, wakati biashara ya binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Tunayasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani engejua nini, hatua gani ningechukua. Moja, kwa taratibu za kisheria, ndoa ni sheria na ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi yako na klabu yako, usimgeuze mke kama chambo kuleta haya katika jamii. Na niombe jamii, hasa wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba, ikitokea tena hakutakuwa na msamaha. Hii ni taasisi kubwa inayoendeshwa kwa weledi. Alafu akumbuke Ally ana thamani kubwa ya klabu ya Yanga na Utanzania wake na hadhi yake kama mwanamume. Unaposema mimi nitakupa mke wangu, ina maana kwamba hana uwezo wa kummiliki, hana uwezo wa kuishi naye. Jambo sio sahihi. Kwa yoyote yule atakayerudia, kutakuwa hakuna msamaha. La mwisho ni kuombe kijana wangu, mwanamume amepewa sifa mbili, uwe na busara na hekima. Hii hapo unaotumia ni hekima, ili kumrudishia hadhi yule mama, ajisikie kwamba yeye ana hadhi kama binadamu wengine. Utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Kama jambo lingine ingepanda dau, si kuweka nyumba, gari, vitu vya kawaida. Huwezi kusema kwamba mimi nikishindwa nitakupa mke wangu. Sasa hapa kama ana dosari zozote zinamhusu yeye au ana magomvi yao, asirudie kwa mtu yoyote, kwa shabiki yoyote. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na mwisho na ombe lazi tena, nitamuomba kijana wangu Bwana Ally Shaban Kamwe aongelee machache kuliweka sawa jambo hili. Ni sisi wazee tumemzuia kijana wetu, na niwaombe radhi wale wapenzi wanachama wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi kwenda kuchukua mwali wetu. Sisi ndio tumesitisha. Kwa hiyo naombeni radhi sana. Kwa hiyo Bwana Shabani, hebu kidogo wape fatwa ili
Sawa, sawa.
wapenzi wa soka hasa Yanga nyoyo zao zipate kutulia.
Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, nafikiri mmesikiliza vizuri hapa hekima za wazee wetu. Tulikuwa tumeshaliandaa hili jambo vizuri asubuhi. Watu wote ambao walishiriki kwa kutoa michango yao wameshiriki kuleta vitu vya kupamba gari letu hapa, safari magari zaidi ya 20 ambayo yako hapa. Wote ambao mmekuja hapa, naamini mmesikiliza vizuri hekima za mzee wetu hapa kama kiongozi katika wale viongozi wa baraza letu la wazee. Amezungumza na mimi kwa zaidi ya dakika 30 akinieleza na akirudia mara kwa mara namna ya kuheshimu na kutambua thamani ya mwanamke. Pengine mimi sipo kwenye ndoa, lakini mzee wangu yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo amenielezea vizuri thamani na heshima ya mke inavyotengenezwa, inavyolindwa, inavyotakiwa itukuzwe. Mimi nimemuelewa, na kwa niaba yake na wapenzi wenzangu wa Young Africans, naomba tumuelewe pia mzee wetu. Kwa hili la leo tumemsamehe huyu bwana. Tumemsamehe sio kwa sababu ya akili zake, tumemsamehe kwa sababu ya kuheshimu utu na thamani ya yule dada na familia yake kwa ujumla na wazazi wadogo, na wako watu wengine wanamtazama kama kioo. Ni bahati mbaya tu yule dada ameenda kuolewa na mwehu, lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi, na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi.
Utani wetu upo sehemu nyingi sana, tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu watakupokea, lakini usimuhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari, unazungumza mbele ya watu ukihusianisha hivi vilabu viwili. Ndugu zangu, hapana, sisi tumetumia hekima na mzee wetu ametuongoza hapa. Hakuna mtu tunamuogopa. Sisi tulipanga, mzee ameniambia tulipanga, nimempa ratiba, tulipanga twende pale nyumbani tukaweke kambi pale. Tayari kuna wenzetu wa Kigamboni walishapika ubwabwa wa kutosha, tungetia kambi pale, wakirudi usiku tungechukua mke na mbwa wetu, yani mke na ule mbwa alotishia, tungebeba wote wawili tukarudi nao huku mjini. Lakini hekima za wazee zituongoze, na wametufundisha kitu hapa sisi kama vijana, na sisi tujifunze kwenye hili, tusitumie utani wa Simba na Yanga kwa tunavunjia heshima watu wengine. Kwa hiyo kwa haya machache naomba pole sana, poleni sana, mmetoka mbali, poleni sana. Naomba tukapumzike, tuna shughuli zetu, ili jambo tumelisitisha muda huu. Asanteni sana. Ubwabwa hamna.